Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anaozesha mtoto wa kike. Baadaye atatuambia hisia zake zikoje kumuona binti yake ndani ya shela namna hiyo. Na Mama Happiness wako hapa, binti yao akiwa amewaheshimisha ndani ya shela kabisa, akielekea madhabahuni. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kumpeleka binti akilengwa lengwa na machozi ya furaha na shukrani kubwa mbele za Mungu. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja. Sisi ni Wapo Radio FM na Wapo TV. Ate pia kupitia ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Mama Happiness na Askofu Gamanywa wana madhabahuni maji, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa wewe ambaye unatupa. Askofu Mkuu amemshika binti yake She'mael Sylvester Gamanywa, ndivyo anavyopelekwa madhabahuni leo, siku ya kihistoria kabisa, siku ya kukumbukwa, siku iliyosubiriwa kwa hamu, siku njema ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo Mungu amemheshimisha askofu na Mama Happiness kufikia hatua ya binti kuolewa ndoa takatifu mbele za Mungu, ikiwa ni mfano wa kuigwa kabisa na mabinti wengine.
Tunaomba utulivu.
Ndivyo askofu na binti yake na Mama Happiness wanavyopokelewa kwa shangwe, shangwe na nderemo katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Naam, Samaeli analia, Mungu ni mwema, machozi yake ya shukrani mbele za Mungu. Taratibu kabisa, askofu akiwa anatabasamu, bila shaka hisia ya baba mzazi kumpeleka mtoto kwenda kuolewa. Na Mungu ni mwema, wanazidi kusogea madhabahuni. Samaeli Sylvester Amashima anaolewa na Meshack Otoore ambaye tayari yuko madhabahuni, na hivi ndivyo wanavyosogea. Naam, yuko katikati ya wazazi wake Mama Al Happiness Gamanywa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, basi wakimsindikiza binti yao Samael ama She'mael kuelekea kwenye madhabahu ile takatifu. Hii ni Wapo Red FM na Wapo TV tukikuletea tukio hili kubwa kabisa la kihistoria. Oh, askofu anamtuliza binti yake pale, hisia ni kali. Bibi harusi wetu analengwa lengwa na machozi ya furaha. Mama Askofu Gamanywa akielekea kumshukuru Mungu na tabasamu zito. Endelea kuwa nasi katika matangazo hayo mazuri kabisa. Kule madhabahuni bwana harusi Meshack Otoore akiwa amesimama kwa unyenyekevu mbele za Mungu kumsubiri bibi harusi wake. Bila shaka hii ni siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya. Naam, barabara kabisa. Hii ni Wapo Radio FM na Wapo TV. Unatupata kupitia pia ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Kama unavyosikia shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, ukumbi unalipuka. Naam.
Mamlaka ya kanisa kisheria na mamlaka za nchi kwa taratibu, kanuni na sheria
Naam. Naam. Nikupe nafasi msikilizaji na mtazamaji usikie kinachoendelea hapa. Wazazi wanatakiwa kumtoa binti. Chukua nafasi hii umsikie Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anachosema wakati akimtoa binti yake She'mael kwenda kuolewa na Meshack Otoore.
Godbert Kweyamba kwa ajili ya tukio linalofuata.
Kama ndo kwanza unafungulia redio yako na TV yako online, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, ibada takatifu ya ndoa kati ya Samael Sylvester na Meshack Otoore.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa ili kuendelea na ratiba. Ninauliza ni nani anayemtoa Samaeli Sylvester Gamanywa ili aolewe na Meshack Clarence Otoore?
Tumsikie askofu mkuu anachojibu kwa tangazo hilo sasa.
Ni nani anayemtoa na aseme uhusiano wake na huyo Shamaeli ili ratiba nyingine ziendelee. Karibu.
Mimi Sylvester Mshumbusi Kyaishozi Gamanywa Bashaijabana, baba mzazi na mke wangu yuko pembeni.
Amen.
Ninamtoa kwa hiari She'mael binti yangu kuolewa leo hii na Meshack Otoore kuanzia sasa.
Amen. Amen. Hallelujah. Meshack, unaweza ukakaribia kwenda kukabidhiwa pale. Ya, sasa samani studio uweze kumtambua kama ndiye. Hebu funua shela uweze kumtambua, alafu tuwepe taarifa.
Ndiye.
Ndio yeye. Haleluya. Basi mchukue ili kuendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Karibu.